Ni wikendi nyingine mwanana mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, kipindi cha udadisi, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kuelewa namna ya kuwekeza. Na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu, katikati mwa uwanja msemaji wa Arsenali Mzee Mandevu. Congratulations once again.
Asante.
Ah, good job.
Good job.
Good job Arsenali, mashabiki wa Arsenali na Arsenali kwa jumla, good job. Safi eh?
Asante sana.
Na upande wa kushoto Dennis Oliech na Deno, you have to apologize. You have to apologize to Arsenal fans.
Naomba msamaha mafan wa Arsenal, but bado siombi sana. Tunakuja na Paris. Nikimaliza Paris nakuja na Barcelona. Tiki taka. Hapo ndio utaweza.
So una apologize but just for now.
For now.
Soma kitabu cha Joshua 1:5.
Old Testament ama New?
Joshua, the book of Joshua iko kwa Old Testament.
Sawa.
Joshua 1.
Joshua 1:5.
Sawa. Nitaenda niangalie.
Naam, tunaanza wikendi hii na mechi ambayo tunataka tuangazie mechi tano siku ya Jumamosi, nne siku ya Jumapili na hatimaye siku ya Jumatatu mechi kibao. Tuanze na mechi ya kwanza, Brentford anapiga dhidi ya Brighton. Dennis,
Hakuna game ngumu kama hiyo. Hizo timu mbili zikipatana inakuanga draw ama draw draw.
ni draw.
Ni game ngumu sana.
Jushman, unaionaje mechi hii?
Itakuwa mechi nzuri, ni mechi ya high scoring, mechi ambayo itaenda kama 2-2 ama over 3.5.
Over 3.5 anasema Jushman. Mechi ya pili Crystal Palace dhidi ya Bournemouth. Jush, naanza na wewe. Huyu Palace juzi ameanza vizuri katika mechi iliyotangulia lakini akafungwa na Mwana City. Inakuwaje?
Alibwagwa na Newcastle magoli 5-0.
Tano. Yep.
Sijui nini ilikuwa mbaya na wao. Wanawaalika Bournemouth ambao pia wako kwa fomu nzuri sana. Ni mechi ambayo naona itatoka goal goal, lakini Bournemouth itashinda kama 2-1.
Dennis?
Hapo Jush nimekataa naye. Palace wakiwa home ni wabaya. Wana lose, wanashinda, wana lose, wameshinda. So wame lose hii weekend wanashinda wako home. 3-1 wekea Palace kichwa.
Palace kichwa anasema Dennis Oliech. Tusonge mbele, Everton yuko nyumbani dhidi ya Man City. Jushman, Kevin De Bruyne anaenda na wanasema kwamba anataka kuenda angalau kwa heshima.
Anataka kwenda kwa heshima, na unaona kama wiki iliyopita aliwasaidia sana timu yake Man City. He rolled back the years. Mechi hii ambayo wanaenda ugenini dhidi ya Everton watawashinda kama magoli 3-0.
Tatu nunge Jushman, Dennis?
3-0 nimekataa. Man City goal goal lazima ingie, but asante Jush, tutashinda 2-1 3-1, but goal goal City they always end in consider every game.
Na salini na wewe Dennis, West Ham yuko nyumbani dhidi ya Southampton. Southampton bye bye, inakuwaje?
Adio señorita, weka West Ham 3-0.
West Ham kichwa. Jushman, nilikuuliza wakati mwingine wachezaji gani tutamiss katika timu ya Southampton ukiangazia mechi hii dhidi ya West Ham?
Kuna wachezaji kadhaa pale, lakini ukiangalia vizuri sana pia si wachezaji ambayo watu watawamiss sana, manake wajasaidia Southampton. Mechi ambayo wanaenda ugenini dhidi ya West Ham watanyukwa kama magoli 3-0 vile Dennis amesema.
Yep.
Mechi ya mwisho Jumamosi, Aston Villa dhidi ya Newcastle. Dennis, Newcastle ametamba mechi iliyotangulia leo.
Isak ni mbaya, wako form hiyo inaweza enda hata bao 6. Hizo game mbili ni attacking, wote wako form. Mi naweza weka over hata bao 5 ni bao 6, but kwenda win itakuwa tricky sana. Aston Villa wako form, Newcastle wako form. Mi naenda over goal goal na over bao mingi.
Jushman, umemsikia Dennis akimtaja Isak.
Isa.
Arsenal kwa nini hamjafikiria kumsajili mchezaji huyu wakati unatuangazia mechi hii ya Newcastle na Aston Villa?
Arsenal tulikuwa tunataka kumsajili, lakini unaangalia kama sahi katika jadwali Newcastle wako namba 3, maanake msimu ujao pia wao watakuwa wanacheza kombe la vilabu bingwa Champions League ule Europa, so itakuwa ngumu sana Newcastle kumwachilia.
Champions League.
Nadhani Arsenal tutaangalia kwingine. Dhidi ya Aston Villa wanaenda ugenini baada ya kuwapiga Crystal Palace magoli 5-0. Villa vile vile pia ilibanduliwa kutoka kwa Champions League, so wanataka kushinda ili warejee wajue kama wataweza kufuzu msimu ujao. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu na ni mechi itatoka draw, but itakuwa draw ya high scoring kama 2-2.
Na salia na wewe Jushman, derby ya London, Fulham anapiga dhidi ya Chelsea.
Itakuwa mechi ngumu sana. Kumbuka Chelsea wakicheza nyumbani, wakicheza ugenini ama nyumbani huwa ni mechi nzuri, manake wa London wanajuana. Fulham wako home, itakuwa game ngumu sana. Ni mechi ambayo itatoka draw 1-1.
Dennis Oliech, unaionaje mechi hii?
Niko na Jush hapo draw, but nape Fulham 1-0.
Fulham 1-0.
Yep.
Tusonge mbele. Ipswich anamkaribisha Arsenal katika mechi ya ligi. Arsenal sasa anatamba.
Yeah, anatamba ritika.
Anatamba na kutamba. Dennis Oliech anapiga dhidi ya Ipswich.
Yeah. Arsenal itashinda. But ka goal goal Ipswich wataanza first. Ni first goal weka Ipswich, but Arsenal wata come back, watashinda 3-1 ama 4-1.
Jushman, Bukayo Saka juzi amewashtua sana mashabiki wa Arsenali, penalti dhidi ya Madrid. Tutarejea nini kwake kupita mechi hii dhidi ya Ipswich?
Mechi dhidi ya Ipswich itakuwa mechi nzuri licha ya kuwa tunaenda ugenini. Ipswich ni timu ambayo saizi ni kama itashushwa daraja. Hii ni game ambayo sisi ukiangalia rekodi yetu tumekuwa tuna concede magoli machache sana. Mechi ambayo utashinda na clean sheet 2-0.
2-0, hujamtaja Bukayo Saka ama mambo sawa?
Saka atakuwa katika score sheet.
Anasema Saka atafanya mambo yake. Manchester United dhidi ya Wolves. Dennis.
Hiyo game itakuwa tricky sana, but Manchester wako home, nitawapea 2-1.
Manchester 2-1, Jushman.
Shetani mwekundu pole.
Yep.
Wako wanawalika Wolves ambayo pia wanajaribu kujiinua sana ili wasikue katika relegation. Itakuwa mechi ambayo Wolves itawafunga United magoli 2-1.
Anasema United tena anapigwa kichapo nyumbani anapocheza dhidi ya Wolves. Mechi hatimaye, mechi ya mwisho siku hii ya Jumapili, Leicester City yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Nataka nianze na wewe Dennis kabla nirujie kwa Jushman.
Yeah. Bado game mbili ligi ziishe. Liverpool wanashinda Leicester ni 3-0, wakirudi home wana win game ya mwisho, wanabeba ligi. Angalia hesabu, calculation, after two games ligi inaisha, wanapelewa ligi home. Piga hesabu utaona. Because Arsenal, they have to win 5 games now, wa lose 5 games, so it's mission impossible. Utapiga hesabu utaniambia.
Jushman, unasikia anavyoongea Dennis Oliech, na mechi ambayo ilitangulia juu inatangulia hii ni kama kwamba aling'ang'ana sana mwana Liverpool. Hatumuoni Mahmoud Salah ambaye tumemzoea.
Salah kidogo kulikuwa na tashwishi manake alikuwa haja extend contract yake, lakini kwa sasa ame extend na miaka mingine miwili. Kwa saizi amecalm nerves zake na mechi dhidi ya Leicester. Leicester ni timu ambayo wanaenda kushushwa daraja. Liverpool naona watapata ushindi, utakuwa ushindi wa rahisi, watapata magoli kama 3-1.
Thank you.
Haya, Jushman anasema Liverpool atatamba na kutaratamba katika mechi hiyo, na nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao ambao uko na odds za juu zaidi, mtandao ambao unakujali wewe, manake ndio mtandao ambao imekupatia promotion babu kubwa. OMOKA na EPL, ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote, single bet ama multi bet katika mechi yoyote ya English Premier League, na unaweza kujishindia zawadi kibao. Mega prize ya Toyota Noah ambayo inagharimu shilingi milioni 2. Manake OdiBets tunakujali wewe.